Yes, bwana Diamond ameweka rekodi kubwa sana katika mziki wake wa Bongo Flava, lakini pia katika industry yetu ya mziki wetu wa Tanzania, Diamond ameweza kutuwakilisha vyema, si Tanzania peke yake bali Afrika ya Mashariki kwa ujumla, kwa sababu yeye ni miongoni mwa wasanii ambaye anaongoza pia katika ile orodha ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika mziki wa East Africa, nikimaanisha Afrika ya Mashariki. Sasa kwa sasa hivi nimekuletea story kuhusiana na Diamond kuweza kuweka historia katika app ya Boomplay Music kwa kuweza kufikisha zaidi ya stream milioni 400. Sasa hii imekuwaje? E bwana, msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz ameandika historia mpya ya kuwa msanii wa kwanza kutoka Afrika ya Mashariki kufikisha streams zaidi ya milioni 400 kwenye app ya Boomplay Music. Hii ni hatua kubwa kwa tasnia ya muziki wa Tanzania kama nilivyokuambia, na inaonyesha zaidi ukuaji wa umahiri wa Diamond kama mmoja wa wasanii wenye ushawishi mkubwa katika bara la Afrika. Tuseme kwamba hongera Diamond kwa kufikisha ama kwa kufikia mafanikio hayo makubwa. Lakini tukizungumzia katika mafanikio haya ambayo tunayasema sasa hivi ni kutokana na wimbo wake mpya ambao ameweza kutoa unaitwa Komasava, ambao ameweza kumpa shavu Khalil Harrison Nsheli, moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa zaidi katika upande wa piano. Hapa namzungumzia Nsheli, mwanadada kabisa huyu, tumeona katika akiimba na Diamond katika Shuu kaenda global hits, lakini pia tunaona Komasava the same ambayo imepelekea Diamond kuweza kufikisha total streams milioni zaidi ya milioni katika upande wa Boomplay, na inakuwa ni Golden Club ambayo Diamond amedeserve kuweza kuipata. Kwa hiyo katika wimbo wa Komasava umesababisha Diamond kuweza kupata Golden Club ya kuweza kufikisha total streams zaidi ya milioni 400. Lakini kumbuke kwamba Komasava ni moja kati ya ngoma ambayo sasa hivi inafanyiwa challenge zaidi zaidi na zaidi more than ambavyo watu walidhania. Lakini ukiangalia imekuwa ikishindanishwa sana na ngoma mpya ya Harmonize, Disconnect. Lakini kwa upande wa Disconnect wao bwana, upande wa Disconnect katika upande wa Boomplay wameweza kufikisha 500,000, lakini imagine kwamba 500,000 Disconnect, and then ukija katika upande wa Komasava yake Diamond upande wa Boomplay na milioni 400, zaidi ya milioni 400. Sasa comment ni kwako wewe shabiki kwamba umeona kati ya hii ngoma kati ya Komasava na Disconnect ipi kali? Komasava ameweza kufikisha total streams zaidi ya milioni 400 upande wa Boomplay na ina Golden Club, lakini upande wa Disconnect yake Harmonize ya total streams ni 500,000. Sasa wewe ndo ukompare hapo ipi ngoma kali? Mimi naitwa African Voice na hii hapa ni Top Mastory kutoka Top Level TZ. Bye bye.